Nakukaribisha kwa ibada hii ya mtandao na kukaribisha hapa EIS Fire. Karibu sana, jisikie kuwa nyumbani. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Tusalamiane hewani, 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 hewani. Asanteni sana. Ninao ujumbe leo ambao ni ujumbe mtamu. Ujumbe huu kichwa chake ni ulinzi wa Mungu, ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Inamisha kichwa chako tuombe wakati tunarekebisha neno la Bwana. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu aishiye milele. Umenipa ujumbe huu ili niweze kuletea watu wako wanapopokea ujumbe huu kwa njia ya mtandaoni, wanapopokea ujumbe huu wakiwa hapa ndani ya nyumba hii, wacha ukaachilie utukufu na ushindi wako wakauone. Jina lako lipewe sifa na libarikiwe. Shetani ashindwe na kazi zake, maana unaweza. Libariki neno, libariki neno, libariki neno kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. In the book of Psalms, in the book of Psalms, kitabu cha Zaburi 121. Nataka nikupatie ujumbe ambao unasema kwamba utalindwa na Mungu. Niko na ujumbe wa kukwambia kwamba wewe mwanadamu utalindwa na Mungu. Licha ya mambo yanaweza yakakuinukia, licha ya njia zinaweza zikawekewa roadblock, njia za watu wengine huwekewa roadblock, maisha ya watu wengine hufungwa, maisha ya watu wengine huwa na changamoto nyingi, lakini Mungu naye akaniambia, nenda ukaliambie kanisa letu kwamba mimi Mungu niko tayari kwa ajili ya kuwalinda watu wangu. Mimi Mungu niko tayari ya kusimama na watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sometime mwanadamu unaweza pitia changamoto ukatamani mjomba wako akusaidie, ikafika mahali ukaangalia huku na huku ukakosa kuona mjomba kukusaidia. Sometime mwanadamu unaweza pitia shida ukaona kwamba mume wangu ndiye atanisaidia, mume wako akafika mahali akawa na kusaliti. Sometime unaweza pitia shida ukadhania sasa ni rafiki yangu tu huyu, rafiki yangu kipenzi ndiye atanisaidia katika maisha. Hapa nimefika, hii situation nimefika hapa, hapa nimejikuta sasa ni huyu rafiki atanisaidia. Ikafika mahali ukakosa kuona rafiki hata mmoja, hata kama umesoma naye kwa dawati moja ama kwa darasa moja. Sometime unaweza fikishwa mahali ukatamani mama yako ama mzazi wako ama jamii fulani isimame na wewe, na ikafika mahali hiyo jamii hauioni, lakini hauwezi kufa kwa sababu tunaye Mungu tunayemwamini. Hauwezi ukaangamia, maana tunaye Mungu tunayemwamini. Hauwezi teseka kiwango cha kulia machozi kwa sababu tunaye Mungu tunayemwamini. Biblia inaniambia kwamba tunapoamini huyu Mungu anaenda kusimama katika maisha yetu na anaenda kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Wacha nikusomee mstari huu unasomaje? Unasemaje? Nitayainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu u katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Daudi anasemaje? Kwamba sasa hii hali ambayo Mfalme Daudi alikuwemo haikuwa ni hali nzuri, ilikuwa ni hali ya kuhuzunika, ilikuwa ni hali ya kulia machozi, ilikuwa ni hali ya kuhangaika, mpaka Mfalme Daudi anaona ya kwamba siwezi nikaitana mtu mwingine kuja kunisaidia maisha. Macho yangu hapa nimefika, wacha nitazame msalaba, wacha nitazame huyu Kristo Yesu, wacha nitazame huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Daudi anasema macho yangu nitatazama mlimani, maana msaada wangu utatoka wapi? Hilo ni swali Daudi anajiuliza. Msaada wa Daudi utatoka wapi?
Wakati anapitia shida, wakati anapitia mahangaiko, Daudi anauliza sasa, msaada wangu utatoka wapi? Praise Jesus.
Amen.
Akasemaje? Siwezi nikatazama mjomba wala mama wala rafiki, siwezi nikatazama kuhani mwenzangu. Masaa haya nimefika mimi Daudi, wacha nitazame Bwana. Na ndio maana mimi Junior nimekuja hapa kwa ajili ya kukuambia kwamba Daudi wa leo ni mimi na wewe. Daudi ambaye yuko Kenya hii, Daudi ambaye yuko Uganda, Daudi ambaye yuko Tanzania, Daudi ambaye yuko Asia. Sasa ni mwanadamu anayeishi leo hii na anayempenda huyu Bwana na anayempenda huyu Kristo Yesu na anayempenda huyu Mungu. Praise Jesus. Msaada wangu nitautoa wapi? Mfalme Daudi anasemaje? Msaada wake atatazama mlimani. Pale mlimani kuna Mungu wa mbinguni. Pale mlimani Mungu yuko anaokoa watu. Pale mlimani Mungu yuko anatetea watu. Mtazamaji wangu, nataka nikwambie hivi, huenda umefika situation ambayo unataabika. Huenda umefika situation ambayo unalia machozi. Watu hulia machozi kwa sababu ya kimasomo. Watu hulia machozi kwa sababu ya kindoa. Watu hulia machozi kwa sababu ya biashara. Watu hulia machozi kwa sababu ya usafiri. Praise Jesus.
Amen.
Lakini niko hapa kwa ajili ya kukuambia, hatua yoyote unachukua mwanadamu, hatua yoyote unachukua my sister, hatua yoyote unachukua my brother, hatua yoyote unachukua mzee, ni vizuri uhusishe Mungu ndani, maana Mungu ndiye atakupa msaada wakati mambo yataanza kuwa mabaya, wakati utaanza kulia machozi, wakati utaanza kutukana mchawi, wakati utaanza kudharauliwa, msaada wako utatoka wapi? Nimekuja kukuambia kwamba wanadamu wanaompenda Yesu, msaada wao unatoka kwa Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu leo hii wamefika mahali wanachanganyikiwa akili, sijui ni kukosa akili wanakosa, hata kama wamesoma, hata kama hawajasoma. Sometimes mtu hukosa akili, yani anakosa akili, anakaa akijua ya kwamba hapa nimefika, hii situation nimefikishwa, msaada wangu, nikitaka msaada wa kunisaidia nitaingia kwa ule mlango na ni mlango wa uchawi, nitaingia kwa ule mlango na ni mlango wa mganga. Niko hapa kwa kukwambia kwamba mganga hawezi akakusaidia, mchawi hawezi akakusaidia, madawa ya nyanya yako na mjomba yako, madawa ya kwenu hawezi akakusaidia. Yuko Mungu ameniambia kwamba ni ubatili mtupu. Yuko Mungu ameniambia ni ubatili mtupu. Wewe ambaye unatafutana na madawa, wewe ambaye unatafutana na waganga, wewe ambaye unatafutana na wachawi, ni ubatili mtupu. Yuko Mungu anasema niite nami nitaitikia. Yuko Mungu anasema tazama mlimani, tazama msalabani, tazama patakatifu pake, naye anaenda kukuinua, naye anaenda kukuinua, naye anaenda kukuinua. Ninarudia ili unielewe, ninarudia ili unipate, ninarudia ili unipokee ya kwamba Yesu anasema niite nami nitaitikia. Yuko tayari kuitikia kwa maisha yako, yuko tayari kukaa na wewe, yuko tayari kukula na wewe, yuko tayari kuzunguka na wewe. Mruhusu Yesu aingie kwa maisha yako, ruhusu Baba aingie kwa maisha yako, ruhusu Kristo aingie kwa maisha yako. The more anaingia kwa maisha yako, hautaona shida na taabu ambazo unapitia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msaada wangu uko katika Bwana. Mfalme Daudi anasemaje? Hata kama nitalala njaa, msaada wangu uko kwa Bwana. Hata kama wananikosesha usingizi, msaada wangu nitaupata kwa Bwana. Hata kama nitatukanwa mimi, msaada wangu nitautoa kwa Bwana. Na kuuliza wewe mchana wa leo, usiku wa leo, masaa haya, msaada wako unautoa wapi wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kuzunguka, umezunguka ukiuza mang'ombe, umezunguka ukiuza maploti, hata kusomesha umekosa school fees, pesa ambazo unapata ni waganga na wachawi. Msaada wako hauko huko. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Baba, njoo patakatifu pa Jehova. Jehova atakusaidia, Jehova atasimama na wewe katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili taifa hili likuwa sawa, ni watu wajue kwamba tuko na Mungu ambaye yuko hai.
Ili Kenya ikuwe sawa, watu wakae wakijua kuna Mungu ambaye anatetea watu. Hakuna mfalme anayeinuka na kuanza kuokoa watu. Hakuna mfalme anayeinuka na kuanza kutetea watu. Mfalme atainuka leo na kesho atainuka, lakini maandiko inaniambia Yesu yuko leo na kesho kutwa na hata milele. Biblia inasema yuko Mungu leo na hata milele.